Nawaachia halmashauri ya wilaya, mkoa, mbunge, mtajadili wenyewe. Mtakalolikubalia mtalipeleka kwa waziri wa maliasili na utalii. Akilileta kwangu, jinsi mtakavyokuwa mmeamua ndipo nitawasikiliza. Lakini kwa sasa hivi siwezi nikaingilia mchakato. Hili lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu ikiwa kila mmoja ataomba poli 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 poli, hili mtalimaliza. Mtaungana kule nyumba zote mpaka lile poli. Sasa tembo watakaa wapi? Nyani watakaa wapi? Sungura watakaa wapi? Mbweha watakaa wapi? Simba watakaa wapi? Kwa hiyo ni lazima tujifunze matumizi bora ya ardhi. Ardhi ni mali kama zilivyo mali nyingine. Sisi binadamu tusijipendelee tukasahau viumbe vingine vilivyoletwa na Mungu. Lakini natambua pia kwamba binadamu wana wajibu wa kupata maeneo ya kulima ya kutosha. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Ninyi kaeni, mtakalokuwa mmekubaliana hilo na mimi nitalichukua. Lakini kwa kusema tu hapa hili nalikata, hapana, sitafanya hivyo. Ninajua ndio maana hata hospitali imesogezwa huko ili kusudi muwe mnasogea sogea kwenye poli na kuendelea. Hilo nafahamu. Kwa hiyo ni lazima tupange mikakati ya kuhifadhi maeneo yetu ili wanyama hawa tuwalinde. Na saa nyingine sisi wanasiasa ndio wabaya. Tunapoomba kura tutasema mkinichagua mimi lile pori nitawaachia. Hapana. Wanasiasa tujifunze kusema ukweli. Swala la shamba kuchukua hifadhi ya wanyama ili mkalime, lazima niwe mkweli hapa. Lazima niwe mkweli. Nisipokuwa mkweli nitakuwa mnafiki, na unafiki ni dhambi. Tanzania nzima tangu enzi za baba wa taifa kuna maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya uvuvi ambao ni ziwani na mtoni, na kwa ajili ya wakulima kufanya kazi. Maeneo haya yamekuwepo tangu enzi za ukoloni. Maeneo haya yana faida zake. Unapokuwa na wanyama, maana yake watu watakuja kutalii, kuangalia mbuga zetu. Wale ambao wanyama wao waliwawamaliza, wakishakuja huku wanaachia pesa. Ukiwa na mbuga hii ya Selous, kwa sababu sasa hivi kuna barabara, watalii wataanza kuongezeka. Utajenga gesti, watalala. Utalima tikiti maji, watakuja kula. Utalima mihindi, watakuja kula. Na ndiyo maana sisi kama taifa ni lazima hifadhi za wanyama tuzilinde. Tusipozilinda, watoto na wijukuu watakaokuja watakuwa wanaona tembo kwenye picha tu, watakuwa wanamuona chui kwenye picha tu, watamuona swara kwenye picha tu. Tutaanza na sisi kwenda kwenye nchi nyingine kutalii, tukalipe pesa. Utalii huu unaleta pesa ambazo zinatusaidia kutengeneza barabara. Sasa hatuwezi mbuga zote za nchi hii tukazimaliza kwa sababu ya kulima. Kupanga ni kuchagua. Na ndio maana nimewaeleza wenzangu kule, nimewakuta wako katikati ya pori ya Selous, wanasema mazao yetu yanaliwa na tembo. Nikawaambia ninyi ndio mmewachokoza tembo, kwa sababu hizi vilikuwa vituo vya wanyamapori. Wale wafanyakazi wakaanza kuzaa, wakaleta ndugu zao, mwisho wakaanza kulima mahindi, baadaye wanalima nini. Ile ni eneo la tembo. Tembo akipita pale atakula tu, kwa sababu ndio eneo lake. Kwa hiyo saa nyingine tunawachokoza tembo, na tembo hawawezi wakaja kwangu kulalamika kwa sababu hawazungumzi. Wao wanafanya vitendo kwa kula mazao yenu. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo hilo eneo ambalo lipo kwa ajili ya hifadhi, mimi siwezi nikaliachia.